So there was a day whereby William Samoei Ruto just came here and said that the most countries which are more developed are the countries that are being ruled by leaders who act with dictatorship or rules by dictatorship really. And this is what we have learned from Ibrahim Traore, the president of Burkina Faso, ambaye aliweza kuingia pale madarakani kutumia nguvu za kijeshi baada ya kwamba wamemtoa yule ambaye alikuwa ni rais pale, na vitu vitatu ambavyo ameweza kuvifanya ambavyo vimewacha watu wengi wakaanza kuviongelelea kwa sasa, ambapo juzi tu tuliweza tukapata kitu ambacho alikiweka mara ya mwisho, ambapo alisema kwamba vyama vyote vya kisiasa ndani ya Burkina Faso viweze kupotea ama visiweko tena, yani akaua mifumo yote ya vyama vingi ndani ya nchi ya Burkina Faso. So sio hilo peke yake, japo kuna vitu vitatu ambavyo we need to consider, tunataka tuviangalie hapa leo, ambapo ndivyo alivyovifanya Ibrahim Traore kwenye nchi ya Burkina Faso, na ni vitu ambavyo vimesaidia nchi ya Burkina Faso kuendelea kwa kasi mno sana, ambapo mpaka wenyewe watu wengine tofauti wanashangaa, wanataka kujaribu mfumo ule ule ambao Burkina Faso umefanya, lakini hawajafanyikiwa. So tuanze na ya kwanza ambayo ni kuvunja tume ya uchaguzi. Ikumbuka kwamba Ibrahim Traore pamoja na serikali yake ya kijeshi waliweza kuvunja ile tume ambayo inashughulika na masuala mazima haya ya uchaguzi mwaka wa 2025, ambapo akasema kwamba nchi ya Burkina Faso kamwe kabisa haitokuwa na tume ya uchaguzi kwa sababu kuna pesa ambayo inafujishwa nyingi sana kwenye hilo shirikisho la tume ya uchaguzi, ambapo pesa hizo zingechukuliwa zikafanya mambo mengine tofauti mbali na ule uchaguzi ambao ulikuwa ungefanywa mwaka huo. Mwishoni wa mwaka 2025.